Hallelujah. We praise you, Jesus. You are worthy. Thank you, Lord. You deserve all the praise. You deserve all the honor. And no one is like you, Jesus. No one is greater than you. We praise you, Lord, and we welcome you to take over in this moment. Lord, I believe you can speak to us. And when you speak, our life will change because your word have power to transform our life. Your word has power to heal our wounds. Your word has power, Lord, to change and transform our lives. Thank you, Jehovah, for this beautiful moment that you have given to us. We believe that your presence is going to move in this place. Your presence is going to touch everyone who will listen to this word. Thank you, Jesus. Hallelujah. Father, I am standing before you as a vessel. Use me, Lord, I'm ready. Use me, Jehovah Shammah. Give me what I will teach to your people. Thank you, Lord. Release your presence in this place. Release your healing, Lord, to everyone who is going to listen to this word. I bless your holy name, Jehovah, and I believe that your presence is moving in this place. Your presence is touching people. Your presence is healing everyone. Thank you, Jesus. We celebrate you. We give you praise because you are worthy. You deserve all the praise. No one is like you, Jehovah. No one is like you, Elohim. That is why 24 elders in heaven, they always bow before you every time worshiping you. They always praise your holy name. They always worship you, saying, "Holy is your name. You are worthy, O Lord." And here we are to honor you. Here we are to praise you. Here we are, Lord, to say that you deserve all the praise. You deserve all the honor. No one is like you, Jesus. No one is like you, Adonai. So many people are waiting to hear from you. So many people are waiting to receive your healing. Lord, release your healing, Lord. Lord, so many people are waiting to touch them, Lord. Touch them, Lord. Touch your people. Heal your people, Jehovah Shammah, as you said in Second Chronicles chapter 7, verse 14, that if your people who are called by your name shall humble themselves, Lord, and repent and turn away from their wicked sins, from their wicked ways, Lord, you say that you will hear us from heaven, not just to listen, but you will heal our nation. You will forgive our sin. You will heal our land. You will heal our family. Lord, we are before you, Jehovah. We are humbling ourselves, Jehovah, because I know you can do it. You can forgive us again, Lord. You can have mercy upon us, Lord. That's why we are here, Jehovah. We beg for your mercy. We request you, Lord, to do what no man cannot do in our life. We request you, Lord, to do what no man cannot change in our life. Lord, we beg you and we come before you, Jehovah, not as a servant, but as a son, because you are our Father. Do what our friends cannot do. Do what our Father cannot do. Hallelujah. Release your presence, Lord, in this place. Release your glory, Lord, to touch everyone and each one of us. Everyone who will listen to this message, release your presence, Holy Spirit, because where there is a spirit of God, there is freedom.
Where there is the Spirit of God, there is healing. Where there is a Spirit of God, there is victory. Father, we need your presence. Hallelujah. Release your presence, Jesus, to everyone who is receiving this message, to everyone we are here who is hearing this word. Heal them, O Lord, change their lives. In the mighty name of Jesus. Father, do what is gonna praise your holy name in our life. We are here to do what you send us to do in this world. Thank you, Jesus. You are worthy and no one is greater than you. We bless you, King of Kings. We celebrate you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Thank you, King of Kings. We celebrate you and we give you praise. In the mighty name of Jesus Christ, I pray. Hallelujah. Glory and honor back to you, Lord. I pray for your word and everyone who is going to listen to this word. Lord, change their lives. Visit them, O Lord. Locate them. Transform them. Let them know you that you are the only God who can do what I cannot do, who can do what men cannot do, who can do what our parent cannot do. We bless you, Lord, and we praise you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimrudishie Mungu sifa na utukufu kwa sababu ametupea neema. Ametupea neema ya uhai. Tuko hai, tunatembea, tunaishi, tuna nguvu na tunajivunia wokovu tuliopewa na Yesu Kristo. Yaani sijui niseme nini, lakini kila wakati tunapopata opportunity ambayo naita neema, opportunity ya kuiona siku mpya, unapopata opportunity ya kuamka, ya kumtumikia Mungu, tumikia Mungu na nguvu zako zote, tumikia Mungu kwa akili zako zote. Na ndiyo kwa maana Mfalme Daudi wakati alipata opportunity ya kumchezea Mungu, maandiko inasema alicheza hadi mavazi yake ikaanguka, ikamtoka. Alikuwa ni mfalme, lakini ilipofika wakati wa kumrudishia Mungu utukufu, haleluya, wakati wa kumrudishia Mungu utukufu, maandiko inasema hivi, hakuangalia vyeo alivyokuwa navyo, hakuangalia ukubwa aliyokuwa nao, hakuangalia jina aliyokuwa nayo. Alisema ufalme niweke pembeni, heshima watu wanazonipea nitie pembeni. Ni wakati wa kumsifu mfalme wa wafalme. Ikiwa wafalme wa dunia wanaweza wakamsifu Mungu kiasi ya kwamba mavazi yanawatoka, inamaanisha tukipata opportunity ya kuhubiri Injili, acha tuhubiri. Ukipata opportunity ya kumwimbia Mungu, imba kama ndiyo siku yako ya mwisho duniani. Ukipata opportunity ya kumwabudu Mungu, abudu. Acha niseme hivi, ukipata opportunity ya kutenda mema, wala usichoke kutenda mema. Tenda mema, kwa sababu maandiko yanasema hivi, kama tusipozimia moyo kwa wakati unaofaa, Mungu atatulipa. Na kuombea popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Unaposikia neno hili, usikose kushare na jirani yako. Share ili ndugu yako naye apate barikiwa, kwa sababu neno la Mungu ni dawa, neno la Mungu ni funguo, neno la Mungu ni ushindi. Ndugu yako anapolipokea, pana magonjwa inaenda kumwachililia. Unapolisikia, pana mambo inaenda pata solution katika maisha yako. Bila kuchelewa, nataka tufungue katika kitabu cha Proverbs ama Proverbe ama Mezali, Mezali sura 3 mstari wake wa 5 na wa 6. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Proverbe chapitre 3 verset 5 mpaka 6. Nitasoma kwa Kiingereza.
na kisha nitaenda kutafsiri polepole. Maandiko yanasema hivi: Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. 6 inasema hivi: Seek his will in all you do, and he will show you which path to take. Aseme mtumainie Mungu kwa moyo wako wote, in all, with all your heart. Mtumainie Mungu kwa moyo wako wote. Aseme wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Aseme seek his will, tafuta mapenzi yake, tafuta mapenzi ya Mungu, and he will show you which path to take, na atakuonesha njia gani ni ipi uipitie. Mtumainie Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tafuta mapenzi ya Mungu na atakuonesha ni njia gani iliyo sahihi kuipitia. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Leo nataka nigusie sana ili andiko ambalo liko katika hii kitabu ya Mezali sura 3. Nataka nizungumzie kuhusu neno ambalo linasema mtumainie Mungu kwa moyo wako wote. Haijalishi ni kipindi gani kitakuchallenge, haijalishi ni hali gani utajikuta ndani, haijalishi ni majaribu ya kiwango gani unaweza face. Inamaanisha kumtumainia Mungu kwa moyo wako wote, inamaanisha hakuna hali yoyote ambayo itakuonesha ya kwamba umeshindwa, ambayo itakuonesha ya kwamba uko peke yako. Yaani kumtumainia Mungu kwa moyo wako wote inamaanisha ya kwamba maisha yako, roho yako, mawazo yako, nguvu zako unadipendi kwa Mungu ama unadependre na Mungu, unategemea Mungu na bila Mungu hawezi kuwa. Inamaanisha hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kukuseparate na Mungu. Pale ndipo tunasema unapomtumainia Mungu kwa moyo wako wote, inamaanisha Mungu anakuwa kitu, Mungu anakuwa yote kwako. Yesu anakuwa yote kwako. Ninaposema yote, sijui nisemeje, lakini amekuwa yote, anamaanisha yote, anamaanisha nguvu, anamaanisha uhai, anamaanisha utajiri, anamaanisha upendo, kila kitu. Nataka niambie mtu mmoja, katika maisha yetu ya kila siku tunapitia changamoto nyingi sana. Tunapitia vipindi vizito ambavyo wakati mwingine unaweza ukajitazama na ukauliza moyo wako, Mungu yuko wapi? Watu wanaweza wakakuangalia, maybe wanasema mbone ni muombaji, kwa nini Mungu hamutendei? Watu, kila mtu, kuna kipindi unaweza fikia katika maisha yako, kila mtu anakujije vile anataka, kila mtu anasema vile anataka, lakini haimaanishi ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu anaweza chelewa kukutendea, lakini hajakuacha. Mungu anaweza nyamanza kimya, unaomba, lakini haimaanishi hakusikii. Anaweza kakusikia, lakini inapofika wakati wa Mungu hakuna kile kinaweza change asikutendee muujiza. Unaweza, nazoea kuambia watu, tuna wakati wetu wa kuomba na tuna wakati wetu wa kungojelea, na Mungu ana wakati wake wa kujibu maombi yetu. Unaweza omba saizi na unajibiwa saizi. Unaweza omba kesho na unajibiwa kesho. Na napenda sana hiki kitabu cha Proverbs kwa sababu ni kitabu ambacho kinatufundisha kuhusu hekima na discipline, yani hekima na tabia njema katika ulimwengu huu. Inatufundisha kuelewa nyakati ya kwamba kitu chochote ambacho kinaweza tokea kisituseparate na Mungu, kwa sababu Sulemani anasema yote ni ubatili. Kila kitu ambacho kiko kwenye dunia ni vitu ambavyo viko na mwisho wake. Ndio kwa maana unakutanaka leo mtu ni bilionia, kesho na mkuta na filisika. Leo mtu ni raisi, kesho na mkuta narudia chini, anakuwa anomo. Leo mtu anaweza kuwa kwa cheo hiki, kesho anashusha cheo. Leo mtu anaweza kuwa ni maskini, kesho anapandishwa. Sababu ndio kwa maana Biblia inasema hivi, ili usipoteze matumaini. Mungu humwinua mtu toka mavumbini akamketisha pamoja na wafalme. Mungu hutosha mtu kwenye jalala. Yaani Mungu anatosha mtu kwenye yalala, kwenye garbage, anakuketisha pamoja na wafalme. Namaanisha Mungu anatoshaka mtu mahali ule hakukuwa wa maana, anakufanya unakuwa mtu wa maana. Mungu ndiye Mungu, anafanyaka ule mwenye alikuwa hana jina, anakupea jina. Haleluya. Nani alijua president wa Kongo Felix Tshisekedi leo angekuwa rais? Hakuna mtu alijua. Nani alijua? Maybe unanisikiliza, kuna level umefikia katika maisha yako. Umepata ndoa nzuri, umepata mume mzuri ama mke mzuri, umepata kazi. Usimchekee yule ambaye hajapata, kwa sababu ukiangalia jana yako utaelewa ya kwamba Mungu humubariki kila mtu kwa wakati wake. Mungu humuinua kila mtu kwa wakati wake. Haleluya. So kitabu hiki cha Mhubiri cha Mezali tunapokisoma kinatufunza hekima na kutusaidia kuwa wanyenyekevu. Kinatufunza kuelewa yote ambayo tunayoona hapa duniani ni vanity, ni vitu vya kupita. Na kama vitu vya dunia ni vya kupita, kwa nini tuvitrust? Kwa nini tuvitegemee? Kwa nini tuweke mawazo yetu kwa mambo ambayo iko na mwisho? Kwa nini tuweke matumaini yetu kwa vitu ambavyo haviwezi vikatusaidia? Haleluya! Baraka pekee tunaipata ndani ya Yesu Kristo. Nazungumza hivi, najua kuna mtu anasaidika. Ndio kwa maana katika kitabu cha Yeremia 17 ukianza mstari wake wa 5, maandiko yanasema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Inamaanisha mtu ule anatia imani yake kumaterio, mtu ule anatia matumaini yake kumambo ya ulimwengu, mtu ule anatia nguvu zake, anategemea vitu ambavyo haviwezi vikamwacha. Haleluya, ambavyo haviwezi vikamsaidia. Ni mtu ambaye amelaaniwa. Aseme atakuwa kama mti uliopandwa jangwani ambao hauna matumaini kwa sababu haupate maji. Lakini unaposhuka, Yeremia anasema hivi, aseme lakini amebarikiwa mtu yule amtumainiaye Mungu na kumfanya kuwa kinga yake, na kumfanya kuwa kinga yake. Hakuna baraka yote tunapata katika kuwategemea wanadamu, lakini tunabarikiwa katika tunapomtumainia Mungu. Aseme unapomtumainia Mungu unakuwa kama vile mti uliopandwa kando ya maji, kando ya mtoni, ambao majani yake ama matunda yake ama haukosi kutoa matunda. Hata wakati wa jua ule mti unazidi kutoa matunda. Ndio watu wanaomtegemea Mungu, na ndio kwa maana nilisema mtumainie Mungu kwa moyo wako wote. Kwa nini tumtumainie Mungu? Kwa sababu Mungu ni yeye peke yake ambaye hawezi kutuacha. Isaya anasema mzazi ama mama mwanamke anaweza akamsahau mwanaye aliye kifuani mwake anayemnyonyesha, lakini Mungu wa Israeli hawezi kukuacha Israeli. Kama wewe ni Israeli, sema Mungu hawezi kuniacha, Mungu hawezi kunipungukia. Nataka niambie mtu moja, Mungu hawezi kukuacha. Aseme mzazi anaweza akakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha.
Daudi anasema ya kwamba nitayainua macho yangu juu, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Haleluya! Aseme msaada wangu utatoka wapi? Huyo ni Daudi anasema msaada wake utatoka wapi? Lakini anasema msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Zaburi 121. Ukianza mstari wa kwanza, Daudi anasema nitainua macho yangu mlimani, msaada wangu utatoka. Hautatoka mashariki, hautatoka north, hautatoka south, hautatoka east, hautatoka west. Lakini anasema msaada wangu. Kwa lugha nyingine, ukitoa macho yako kwa Yesu, ukategemea ndugu ama rafiki ama baba ama mama, haleluya, ukategemea mali zako, ukategemea vitu vyovyote, vitakudisappoint. Msaada wa kudumu unapatikana kwa Yesu. Mwanadamu ndiye anaweza kufanyia kitu leo, kesho atakukritike. Naweza kupa ili vazi ninavaa, na kesho mimi ndiye nitakuwa wa kwanza kwenda kutangaza ile nguo anavala ni mimi nimempa, ile kiatu amevaa ni mimi nimempa. Sasa huo ndio msaada wa mwanadamu. Lakini Mungu anapotenda kitu juu yako, haleluya, hakuna mahala atakutangaza. Lakini tunapomsifu kwa sababu ametenda, utukufu unamrudilia na nakuzidishia kingine. Utamtumainia Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Nilisema mwanzo, kumtumainia Mungu kwa moyo wetu wote inamaanisha pale ambapo Paulo anasema ni nini kitanitenga na upendo wa Bwana? Hakuna kitu kitakachonitenga na upendo wa Bwana. Ni njaa haitanitenga, ni uchi, kukosa mavazi havitanitenga, ni kukataliwa, hakuna kitakachonitenganisha na upendo wa Bwana. Haleluya! Paulo anasema hakuna kitakachonitenga na upendo wa Bwana. Yesu akasema ni faida gani tupate ulimwengu mzima na mwisho roho yetu iangamie? Tufanye ufalme wa Mungu uwe priority katika kila kitu. Namaanisha tunapotafuta kwanza ufalme wa Mungu, tunamtanguliza Mungu katika kila kitu. Yesu anasema mahali moyo wa mtu upo ndipo mahali palipo na hazina yako ndipo moyo wako unapokuwa. Mahali pale unawekea utajiri wako ndipo moyo wako unapokuwa. So Mungu akikuwa ndiye utajiri wako, moyo wako wote, mawazo yako yote, akili yako yote itajifocus ku Mungu tu. Utajua ya kwamba Mungu siponisaidia hakuna ule anaweza nisaidia. Kama Mungu asiponionea huruma hakuna ule anaweza nionea huruma. Mungu asipotenda nani atanitendea? Aseme mtumainie Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Unapomtumainia Mungu, unapoamua kusema nimekubali Mungu uongoze maisha yangu, hapo inamaanisha unamwitika akuwe driver wa maisha yako, akupeleke mahali ambapo anataka. Akikwambia kaa hapa, nenda huku, kwa sababu namtegemea, hautakuwa na mashaka naye. Kwa lugha nyingine, hautakuwa na doubt na Mungu, hautakuwa na mashaka na Mungu. Unaweza kuwa na mashaka na watu, unaweza kuwa usiwaaminie watu, lakini unajua alichokisema Mungu atakitimiza. Usizitegemee akili yako mwenyewe. Akili ya mtu inaweza ikamudanganya, njia zako zinaweza zikakudanganya. Na ndiyo kwa maana Biblia inasema pana njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti mtupu. Ni rahisi sana mtu akakaa anasema, naona nichukue hii njia, naona nifanye hivi, na ukashindwa kumshirikisha Mungu. Kutegemea akili zetu sisi wenyewe ni pale tunawezaka ikala, unajiamulia, unakuwa na maamuzi juu ya mambo unayoyafaa, juu ya maisha yako, juu ya kila kitu, na unapofika kule mbele unajikutana umeshindwa kwa sababu haukumshirikisha Mungu.
Lakini unapomshirikisha Mungu, mwimbaji akaimba, kazi uliyoianza maishani mwangu na amini utaitimiza. Haleluya! Kazi ambayo ulianza inaweza ikafika mahali ikakwama, lakini kazi ambayo Mungu alianza haiwezi ikakwama. Huduma ambayo ulioianza mwenyewe inaweza ikafika mahali ikakushinda, lakini huduma ulioanza na Mungu hakuna mahali itafika ili ikwame. Nataka niambie mtu hivi, maandiko yanasema katika njia zako zote, katika yote yote unayoifanya, mkiri Mungu katika kila kitu unaweza fanya. Associate Mungu. Weka Mungu katika mambo yako, weka Mungu katika familia yako, weka Mungu katika kila, yani mbele ufanye kitu chochote, hakikisha Mungu ana nafasi, na nasema atayanyosha mapito yako. Haleluya! Ndio kwa maana nasema pale kuna vitu mwanadamu anaweza fanya vikaenda zigzag, vinakupeleka katika upotovu, lakini unapomtumainia Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, hauwezi kukubali upotee, maana atayanyosha mapito yako. Dada yangu, unapotaka kuolewa, usifate huyu mtu iko hivi na hivi. Rudia mbele za Mungu, mwambie Mungu, unahitaji nifanye nini? Niende nisiende? Unapotaka anza kazi, uliza Mungu, hii kazi niifanye ama nisifanye? Ndio kwa maana leo unaweza jikuta mtu anaanza duka, ana mwezi moja binamshinda, miezi mbili binamshinda, lakini jiulize, mwingine anapiga magoti, Mungu anamwambia wende anza. Hata ulianza na $10, hata ulianza na $10, unajikutana unaenda na $10 kwa sababu uliassociate Mungu. Mungu anabaki akikuinua, Mungu anabaki akikusaidia. Unapomkiri Mungu katika mambo yako, unapomweka Mungu katika mipango yako, anayanyosha mapito yako. Inamaanisha atafanya mambo yako iwe straight. Atafanya kazi zako ziende vizuri, atafanya watoto wako waende vizuri, atafanya ndoa yako iende vizuri, kila kitu chako, hakuna pale utashindwa. Mtumainie Mungu, usiishe nguvu. Amini ya kwamba huyu Mungu anaweza yote na anaweza kufanya kila jambo. Naamini kuna mtu nimezungumza na yeye, kitu chochote kisikutenganishe na Mungu, na hakikisha usifanye kitu chochote bila kumshirikisha Mungu. Nilikuwa nazungumza na mtumishi mmoja, akatosha neno akasema alikuwa kwenye shida, na wakati alikuwa kwenye shida tulikuwa naenda kumtia moyo. Sasa ile ndani ya hiyo shida akasema pana kipindi kingine ambacho mtu anajikutaka ndani, unajisikia uache wokovu, unajisikia utoshe matumaini kwa Mungu. Oh my God, unajisikia nguvu inakuisha. Akasema alikuwa na rafiki yake ambaye alipoteza wazazi wake kwenye ajali, lakini anasema aliomba ila Mungu akaruhusu tu achukue wazazi wake. Anasema huyo rafiki yake akaacha kazi ya Mungu na leo amekuwa mlevi. Nikasema huyo hakujua ni nani aliyemuita. Paulo anasema hakuna tena kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Ulikuja peke yako na siku ya hukumu utarudi peke yako kutoa ripoti ya kazi uliyoifanya. Yesu anasema nimekuja na naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi aliyoifanya. Haleluya! Andaa moyo wako na umtumainie Mungu kwa moyo wako wote, haijalishi utapitia kipindi gani. Mkiri Mungu kwa mambo yako, naye atanyosha mapito yako. Weka Mungu kwa mipango yako yote. Acha Bwana awabariki na awatendee muujiza na kuombea wende uishi neno, na unapolisikia mtumie pia jirani yako. Mubarikiwe na Mungu. Amen.